Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Tukiendelea kujibisha maswali yenu, suala linasema: nina suali please. Muke anataka mumewe amuache kwa ajili ameoa mke wa pili. Je, inakubalika? Asema hataki kuwa na mke mwenza. Tayib. Imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi sahihi annahu qal ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, sa'alat zawjaha talaqa, alomuomba mumewe talaka amwate, min ghairi ba'sin, bila ubaya wowote wa mume, faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu kwa mwanamke huu kupaja harufu wa pepo. Na ni hadithi aliyepokea Tirmidhi wa Abu Daud wa sahahahu al-Albani rahimahullah. Kwa hivyo, wa mujarradu zawaji min imra'atin thaniya, mujarradi wa mtu kuoa mke wa pili, laysa fihi ilhaqu ay dhararin bil ula, kukawa hakuna dhara yoyote alofanyiwa mke wa kwanza, isipokuwa amejilazimisha na uadilifu na usawa kati yake na mke wa kwanza katika muamala na mengineyo, basi mwanamke huyu kutaka talaka kwa mujarradi mumewe kuwa mke wa pili ni haramu, na ataingia katika onyo kali lililotajwa, na haifai pia kwa mume yeye kuwa rahisi kwanza kutoa talaka kwa kuliomba hilo. Allahumma kuwe na matatizo kwake huu mume, na matatizo hakosekani na huweza kukosekana pia, tutatukua kipimo hipo. Wala yajuzu laha, wala haifai kwa huyu mwanamke wa kwanza, an tarfaa da'wa litalaki, kuipeleka kesi ya talaka kwa kadhi, liajli hadha sababi, kwa sababu ya mumeo ameoa mke wa pili. Wa idha rafa'at, na iwapo atapeleka kwa kadhi, falaysa lilqadhi an yahkuma bitalaqiha liajli hadha sabab, haimpasi kadhi kuhukumu kutoa talaka huu mume ampige talaka kwa sababu hii. Allahumma, ikiwa kuna mambo ambayo yanamepatikana kwa huu mume kwenda kuoa na huku kuna khalal na naqais chungu mzima, hapo ndipo atasikizwa mwanamke katika kulitaka hilo la talaka. Lakini mujarradi tu wa kuoa mke wa pili mume na mambo yako sawa kwa upande wako, huwa ni makosa kabisa. Suala lingine, ndugu yangu amekufa hajaoa, ana urithi wake, na sisi tulikuwa watatu, mama baba pia wamekufa, nimebaki mimi na wa kiume na nimebaki mimi na wa kiume na nina nani anafaa kurithi? Je, bibi na bibi upande wa baba na mama wanafaa kurithi ama sisi tu ndugu? Shukran. Nyinyi ndugu mwafaa kurithi, muna mafungu yenu, na huyu bibi wa upande wa mama na bibi wa upande wa baba, ikiwa nyanya wa pande zote kama sikukosea, pia wana fungu lao moja chini ya sita inayoitwa asudusu, watakaogawa wote wawili. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Shekhe, ni kweli mtoto wa nje ya ndoa haingii peponi? Ma dhambu ibnu zina, anakosa gani mtoto wa nje ya ndoa hata la yadkhula aljannata, mpaka asiingie peponi walimwengu? Hadithu waladi zina la yadkhulu aljannata mawdhu'un, hadithi ya mtoto wa nje ya ndoa kuwa haitaingia peponi ni hadithun maudhu aliowekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kigawanyo kiovu sana katika hadithi mbovu. Yadkhulu aljannata waladu zina idha mata ala alislam, mtoto wa nje ya ndoa ataingia peponi iwapo atakufa juu ya misingi ya Kiislamu. Sikiliza neno la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, asemaje?
Waladu zina, mtoto wa zina ambaye amezaliwa nje ya ndoa, in amana, iwapo ataamini kumwamini Mungu, wa amila salihan, na kutenda mazuri, dakhala aljannata, mtoto huwa nje ya ndoa ataingia peponi. Wa illa juzia biamalihi, kama si hivyo atalipwa kwa matendo, kwa kitendo chake, kama yujaza ghairuhu, kama anavyojaziwa na anavyolipwa mwingine. Waljazau ala al-a'mali la ala nasabi, jaza siku zote kwa matendo ya mtu, si kwa nasaba za mtu. Wa innama yudhammu waladu zina, hukejeliwa mtoto wa nje ya ndoa, liannahu madhinnatu an ya'mala amalan khabitha, ni dhana ya kuwa pengine atafanya machafu, kama yakau kathiran, kama kunavyotokea mengi kwingi, kama tuhmadu kama yakau kathiran, kama tuhmadu al-ansabu al-fadila, kama inavyoshukuriwa na kusifiwa nasaba mzuri, liannaha madhinnatu amali lkhairi, kwa sababu ndhana nasaba nzuri na kitakachokuja kitafanya mazuri. Basi na kwa mtoto wa zinani hivyo hivyo, huwa ndhana pengine aweza akafuata mkondo wa ule uchafu ale matimbuko yake, lakini si guarantee. Fa amma idha dhahara alamalu, amali kidhihiri kwake, faljazau alayhi, malipo juu yake atalipwa. Wa akramul khalqi inda Allahi atqahum, mkarimu zaidi mtukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni nchi ya Mungu wao zaidi. Na aweza mtoto wa nje ya ndoa akawa na ucha Mungu kuliko wanahalali wetu. Alfatawa Al-Kubra volume ya 5 safha 83 ni fatawa ya Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Pengine mimi pia nijiulize kisha nijibu kwa faida yenu kulingamana na hili swala nililoulizwa na huu ndugu yangu aliuliza, ambao tumetangulia kujibu. Je, ule Walid ibn al-Mughira alikuwa ni kafiri na ni nje ya ndoa? Kwa mujibu wa picha tuliyoipata ya Qur'ani, huwa alikuwa muudhi wa kumuudhi Mtume. Mbona huwa alikuwa nje ya ndoa na ataingia peponi, ataingia motoni, astaghfirullah, ataingia motoni kwa mujibu wa aya. Angalia hii aya na innahu kana liayatina anida, kwenye mwanzo wa aya dharni wa man khalaqtu wahida, akusudiwa Walid ibn al-Mughira, waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Kalla, shuf hapo pahala pa kutolea ushuhuda. Innahu kana liayatina anida, alikuwa ni mpinzani wa aya zetu. Saurihikuhu sauda, hii kuwa kututantia katika moto huu sauda, si kwa sababu ya wanaharamu wake au nje wa ndoa yake kwa kuwa amezaliwa nje ya ndoa, ni kwa sababu ya upinzani wa aya za Mungu, na alikuwa mpindanifu kwa Mtume SAW sallam mpaka akatokwa na maneno mazito mazito kwa sababu ya utajiri wake. Kwa hivyo motoni si kwa sababu ya kuwa yeye alikuwa ni mtu alozaliwa nje ya ndoa, ni kwa sababu ya uwinadi na upinzani wake. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Suala lingine linasema miraa ni haramu ama ni makuruhu? Na je, pana aya ama hadithi ya kuharamisha miraa? Ni masuala yanayoletwa sana, lakini takauelewe kinamna yoyote ndia na barabara hawaipati venye miraa ya miraa kwa halali abadan, itabaki ni haramu vile vile. Gati, tumbaku, tambuu, popo, zote hizi ni katika vitu vya batili na ni katika sababu za upotevu. Zote ni shari, zote hudhuru Waislamu katika siha yao, kudhuru miili yao, husababisha ghadhabu za Mungu, na ndilo iovu zaidi. Kwa hivyo yote ni munkara, ni munkar, makatazo, ni haramu kuuza kwake, kununua kwake, thamani yake, kujitajirisha, kufanya biashara. Madhara ya gati Wanayajua wachu wa Yemeni zaidi kuliko wengine. Haya ni mambo ambayo twapasa sisi kuwa na hadhari nayo. Na aloonjwa kwa mtihani huu wa kula gati, ikiwa mwanamume ama mwanamke, na wakati mwingine mume na mke huwa kila gati pamoja mbele ya watoto wao, watubu kwa Mwenyezi Mungu juu ya hilo. Wajibu ni kuwa mu'min awe na nguvu kubwa sana kupigana na ada mbovu, na awe na nguvu juu ya kuwata kwake, na antake msaada Mwenyezi Mungu juu ya hilo, asighurike na shetani wala asidanganywe na shetani wala marafiki waovu. Nasalullah salama, twamuomba Mwenyezi Mungu salama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.